Mimi naitwa Renatus Mbamilo, ni mshauri wa masuala ya sera kutoka katika mradi unaofahamika kama TAM au kwa kirefu chake Transforming Agricultural Markets. Mradi ambao unatekelezwa na Shirika la Maendeleo la Uholanzi kutokea ofisi ya hapa Arusha. Mradi huu umeanza mwezi wa 8 mwaka 2018 na utaisha mwezi wa 7 mwaka 2020. Ni mradi wa miaka miwili. Mradi wenyewe kifupi unahusu masuala ya uwezeshaji, uwajibikaji na masuala ya utetezi wa sera. Huu mradi unasimamiwa na Bwana Tom Ole Sika ambaye ndio meneja wa mradi, na mradi wenyewe unajikita katika mifumo miwili ya masoko. Kwanza upo katika tasnia ya alizeti au mfumo wa masoko ya alizeti, lakini pia upo katika mfumo wa masoko ya maziwa kwa maana ya dairy market system. Lakini pia mradi wenyewe unajikita katika kwa upande wa mifumo ya masoko ya maziwa upo katika mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Tanga na mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa mfumo wa masoko ya alizeti unafanya kazi katika mikoa ya Mbeya, mikoa ya Songwe, mkoa ya Rukwa pamoja na Katavi, kwa namba nyingine mikoa ya nyanda za juu kusini. Sasa kwenye upande wa mfumo wa masoko ya maziwa, mradi unashughulika na masuala mawili sana sana. Moja ni kufanya vyama vya msingi vya ushirika wa maziwa viwe vinafanya kazi kwa tija na ufanisi, hivyo kuviwezesha ili kuweza kufikia adhima hiyo. Lakini sehemu ya pili ni kuhakikisha kwamba kanuni na sera mbalimbali ambazo zinasimamia tasnia ya maziwa hapa Tanzania basi zinakuwa rafiki kwa wadau waliopo kwenye tasnia hiyo, hususan wasindikaji, na hasa kanuni zinazohusiana na kwanza ukaguzi, lakini pia upimaji wa bidhaa kwa ajili ya kuzipeleka sokoni. Sasa sisi tunafahamu kwamba kanuni hizi sio rafiki sana kwa sasa, na kumekuwa na kilio kutoka kwa wadau wa sekta binafsi, lakini SNV imeona hiyo, ndio maana imekuja na mradi huu. Kifupi, mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Uingereza kupitia idara yake ya ushirikiano wa mambo ya nje kwa maana UK DFID, lakini kupitia taasisi mama ndani ya wizara hiyo ambayo inaitwa UKAID. Kwa hiyo mradi wenyewe unashirikiana na miradi mingine ambayo ipo ndani ya sekta ya kilimo katika shirika hili la maendeleo la Uholanzi. Na kwa upande huu kwenye tasnia ya maziwa kuna mradi wa maziwa au kwa Kiingereza unafahamika kama Comic Relief Dairy Project, lakini na mradi wa faida maziwa kuna Dairy Profit Project ambao unatekelezwa na Matchmakers Associate. Ni shirika ambalo ni wabia wanafanya kazi kwa karibu na SNV, lakini pia kuna mbia mwingine ambaye tunafanya naye kazi anaitwa Cabo Consult ambayo wanaangalia sana masuala ya utawala. Hivyo miradi hii mitatu kwa ujumla sasa nimekutajia kwamba nimeongea kwamba mradi wa uwajibikaji na utetezi wa sera, lakini pia kuna uwaji wa maziwa, mradi wa maziwa kwa maana Dairy Project, lakini pia kuna mradi wa faida maziwa kwamba Dairy Profit Project. Miradi hii yote kwa pamoja, kwanza mradi wa Dairy Project pamoja na mradi wa Dairy Profit Project wamefanya kazi kwa karibu sana na vyama vya msingi vya ushirika wa maziwa ambavyo wenyewe kwa kushirikiana na miradi hii wameona kuna umuhimu wa kuja na taasisi moja ambayo itaunganisha vyama vyote vya ushirika ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, ambao kwa kirefu chake unafahamika kama Kilimanjaro Dairy Cooperative Joint Enterprise Limited. Kwa kifupi huwa inafahamika, ni maarufu kama JE kwa maana ya Joint Enterprise. Lakini taasisi hii sasa ambayo inaunganisha vyama hivi vya msingi vya ushirika na pamoja na miradi hii, wakaona wadau kutoka kwenye miradi hii na taasisi hii wakaona kuna umuhimu wa kuwa na jukwaa ambalo lengo lake ni kuleta au kuchukua sauti za pamoja za wadau, lakini pia kufanya kuchukua hatua za pamoja pia ili kuweza kutatua changamoto ambazo zinaikumba tasnia hii ya maziwa katika mkoa wa Kilimanjaro. Katika azima hiyo sasa, wadau wakawa wamefikiria kwamba pia kuwepo na swala la uhamasishaji wa unywaji wa maziwa. Sasa kwenye swala la hamasa, kuleta hamasa kwenye unywaji wa maziwa kwa mkoa wa Kilimanjaro, wadau kwa hiyo wakaazimia kwamba tuandae tamasha ambayo liwe endelevu, liwe linafanyika angalau mara moja kila mwaka kwa lengo la kuhamasisha unywaji wa maziwa katika mkoa wa Kilimanjaro. Hivyo tarehe 10 na tarehe 11 mwezi huu wa 5 mwaka 2019, kama wadau mmeamua kuandaa ile tamasha la maziwa ambalo linachukua sura mbili. Sura ya kwanza ni na uzinduzi, lakini sehemu ya pili au sura ya pili ni kuhusiana na maonesho pamoja na mijadala. Hii ni sehemu ya pili. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kama uzinduzi, mgeni rasmi kwanza kwenye tamasha hili amekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Anna Mghwira, na kwenye uzinduzi kuna matukio matatu. Kwanza tunazindua jukwaa bunifu la maziwa mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia tunazindua JE ambayo huo ni muungano wa vyama vya ushirika katika huu mkoa wa Kilimanjaro, ushirika vinavyohusiana na maziwa. Lakini na sehemu ya tatu ilikuwa na uzinduzi wa uhamasishaji au hamasa ya unywaji wa maziwa katika mkoa wa Kilimanjaro. Uzinduzi huu umefanywa na mgeni rasmi Mheshimiwa Anna Mghwira, ambaye amefanya hivyo kwa yeye mwenyewe kwanza kunywa maziwa kama tulivyokuwa tumeshuhudia, lakini pia kwa kugawia maziwa watoto wa shule ya msingi mbalimbali zilizopo hapa manispaa ya Moshi, ambao wao wamekuwa kama ni hamasa kwa unywaji wa maziwa kule tunakwenda majumbani kwetu. Kwa hiyo meneja mradi wa SNV Bwana Tom Ole Sika na kushirikiana na wadau wengine akiwemo Peniel Uliwa wa Matchmakers na Eliasa Mushi wa Cabo Consult pamoja na wafanyakazi wengine wa SNV na hizi taasisi zingine, tumekuwa kwa kushirikiana na wadau wa serikali ambao tunafanya nao kazi, tumefanikiwa kuandaa tamasha hili na naona mwelekeo wake ni la mafanikio kwa sababu wadau wote walikuwa wamepangwa, wamefika na ushiriki wao umekuwa mzuri unaoeleweka. Lakini pia tuna ombi moja kwa hasa vyombo vya habari wakiwemo magazeti, runinga pamoja na redio mbalimbali na hata hizi wanaita sasa social media au kama vile watu wa blog na watu wa TV online waweze kutoa hizi habari kwa wingi ili wafikie wadau wengi hasa wa mkoa wa Kilimanjaro, ili waweze kushiriki kwenye tasnia hii ya maziwa, tuweze kuboresha na tasnia ya maziwa iwe sehemu ya mfano hasa kwenye mkoa huu wa Kilimanjaro, ili kuhamasisha na mikoa mingine nayo iweze kuona kwamba inaweza kufanya jambo kwenye tasnia ya maziwa kwa ajili ya kuweza kupiga hatua kama nchi. Sasa mwelekeo unaonyesha kwamba tasnia inakuwa vizuri, na hasa ukilinganisha hata na nchi zinazotuzunguka, lakini bado tuna potential kubwa, tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri zaidi. Sasa hivi tuna changamoto nyingi, ndio maana tumekuja na hilo jukwaa, lengo tuunganisha wadau wote tuweze kufikiria utatuzi wa changamoto hizi. Tukizitatua tunaona tunaweza tukapiga hatua. Swala kubwa ambalo tunalishukuru kwa sasa kwamba serikali hasa katika ngazi za mikoa wametupokea vizuri na wako tayari sana kushirikiana na sekta binafsi katika kuleta maendeleo kwa wananchi, hasa katika maeneo ambayo tunafanyia miradi na hasa zile katika mifumo ile ya masoko ambayo sisi tupo. Kwa hiyo tunapata ushirikiano wa kutosha kutoka serikalini na mambo yanaenda vizuri.